Ninasoma Isaya 60 mstari wa kwanza. Kama umefika nisomee.
Inasema, ondoka uangaze,
Inasema, ondoka uangaze,
nuru yako imekuja
kwa kuwa nuru yako imekuja
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
na utukufu wa Bwana umekushukia.
Mstari wa pili, maana tazama, giza litaifunika dunia
Mstari wa pili, maana tazama, giza litaifunika dunia
na giza kuu litazifunika kabila za watu,
na giza kuu litazifunika kabila za watu,
bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
bali Bwana atakushukia wewe na utukufu wake utaonekana katika maisha yako. Kwa hivyo ninataka tu kuleta ujumbe kidogo usiku huu wa leo kwa watu ambao wananisikiza, ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakuja kutenda katika maisha ya mtu ambaye hataogopa. Kuna kitu ambacho kitatendeka katika maisha ya mtu ambaye si muoga, mtu ambaye ako na ujasiri wa kutosha katika yale maisha ambayo tunaishi. Kuna kitu ambacho kinakuja kufanyika. Kuna mahali Biblia inasema katika Isaya pia ya kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu na amenipaka mafuta jioni ya leo ili nilete habari njema katika maskini. Kuna watu ambao wanahitaji habari njema jioni ya leo. Nataka kusema kwamba Mungu hupaka mtu ndiye alete habari njema. Sababu kubwa ndiyo mtu apakwe ni ili alete habari njema. Na siku hii tumekuja hapa kwa sababu watu wa mji wa Kiutine kuleta habari njema. Na habari njema ni kwamba yeyote yule ambaye ataisikia na ikumbatie ile habari njema itamfanyia kazi. Nimekuja kutangaza kwamba kuna kitu ambacho Mungu atafanya katika maisha ya mtu ambaye si muoga. Kwa ufupi, ninataka kusema usiogope. Haleluya. Ninataka kusema usiogope, kwa sababu maisha kuna mahali yamefika. Maisha yamekandamiza wengi. Maisha yamefanya watu wengi kuwa hawana mwelekeo. Maisha yamefanya watu wengi ku lose hope. Lakini jioni ya leo kuna kitu nimekuja kukuambia ama nimekuja kukuelekeza ya kwamba usiogope, kwa sababu Mungu ako hapo kwa sababu yako. Ikiwa leo uko hai, hauna sababu ya kuogopa. Ikiwa leo uko na afya, ikiwa leo uko umeketi pale kwa biashara yako, ikiwa leo shughuli zako zinaendelea kama kawaida, nimekuja kukuambia tu usiogope, kwa sababu kuna Mungu juu mbinguni ambaye huwa anashughulikia watu wake. Kuna Mungu pale juu mbinguni ambaye ako na mpango mzuri na maisha ya mtu ambaye si muoga, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda muoga. Hata pale nyumbani kila wakati tunahakikisha kila kitu kiko sawa, ndio kusikuwe na uoga, ndio kusikuwe na mtoto wa kuogopa, ndio kusikuwe na mzee wa kuogopa. Kwa hivyo wapendwa, jioni ya leo ujumbe ni kwamba usiogope. Ninasema ujumbe jioni ya leo ni kwamba usikuwe muoga kwa mambo ambayo yanafanyika maishani, kwa mambo ambayo yanafanyika katika maisha yako. Pengine biashara yako imeanza kuyumbayumba. Ulikuwa umetabiriwa kwamba mwaka huu ni mzuri, lakini umeanza kuona mambo yakienda vile ambavyo yapasi kuenenda.